Yohana mlango wa 13 kutoka mstari wa 18 hadi mwisho. Nitasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 18 hadi mwisho. Sisemi habari za nyinyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia, kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amin, amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwepo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungua mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Na baada ya hilo tonge, shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyu akisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako nyinyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Simoni Petero akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakuambia, jimbi hata wika hata wewe utapokuwa umenikana mara tatu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Sharon kwa kutusomea vyema hicho kifungu. Naomba tuweke Biblia zetu wazi katika yale maandiko ambayo tumeyasomewa. Kwa majina naitwa Patrick Mukenga na nimeokoka asubuhi ya leo. Nafurahia kuwa Yesu amenikomboa na ameniokoa kutoka kwa dhambi. Nawakaribisha sana kwa mahubiri yetu siku ya leo katika Yohana 13 kuanzia mstari wa 18 hadi 38. Tulio hapa tukaweza kujumuika pamoja na pia nanyi mlio huko nyumbani tukaweza pia kufuata tunapofungua hiki kifungu siku ya leo. Wacha tuombe. Twasema asanti ewe Mungu wetu, umetupa nafasi ingine tukaweza kufungua maandiko yako, tukaweza kusikia ukinena nasi.
Tuomba tuelekeze, saidia mioyo yetu Bwana kukufahamu unenapo asubuhi ya leo kutoka hiki kifungu cha Yohana. Maana haya twaomba kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nini mbaya ishai kufanyikia, na yaweza kuwa nini ilifanya lile jambo likuwe mbaya. Jumapili iliyopita tuliweza kuona kuwa kifungu cha 13, Yohana 13 kuelekea hadi Yohana 17 kinanakili matukio ya Yesu na wanafunzi wake, hasa Yesu akiwafunza na kuwaeleza kwa undani yatakayomfanyikia. Tuliona mstari wa kwanza katika kifungu cha 13 kuwa Yesu alifahamu saa yake ilikuwa imefika, na hivyo alijitwika kuwatawalisha na kuwatia moyo wanafunzi wake. Kwanza tuliweza kuona Jumapili iliyopita akiiga mfano wa utumishi kwa wanafunzi wake kwa kuosha miguu ili nao waende wawatumikie wengine, lakini si kwa kuwaosha wengine miguu, bali kwa kueneza habari njema ya Kristo ili wengi wapate wokovu na utakaso ndani ya Kristo. Basi katika kifungu chetu leo tulichosomewa, tukiangazie kwa mada kuu, tupendane kama vile Yesu alivyotupenda. Tupendane kama vile Yesu alivyotupenda. Ni jambo mbaya kutengwa hasa na rafiki yako. Katika mstari wa 18 hadi 30 tutatazamia kuona Yuda akimsaliti Yesu. Naomba tutazame pamoja kuanzia mstari wa 18. Yesu alikuwa amewapa wanafunzi wake kazi ya kutenda kama alivyosema katika mstari wa 14. Aliwapa kazi waenende kuwahubiria wengine kuhusu hii injili ambayo amekuwa akiwafunza. Lakini asema katika mstari wa 18, sisemi habari za nyinyi nyote. Amewapa wanafunzi kazi, lakini azidi kusema si wote anaowatuma waende wakafanye ile kazi. Kwa nini? Maana anasema kati yao mmoja wao atamsaliti, mmoja wao si msafi, kama alivyosema katika mstari wa 10 na 11. Alisema hivi, naomba nisome. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yusafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alijua yeye atakayemsaliti, ndio maana alisema si nyote mlio safi. Yesu ndio amewatuma wanafunzi waenende kufanya ile injili, lakini asema hasemi kuhusu wote, maana alifahamu kuna mmoja ambaye si msafi. Na kwa kumaanisha si msafi, anamaanisha ni muovu, ana uovu ndani yake, maana pia ataweza kumsaliti. Na hili jambo lafanya Yesu akuwe na huzuni sana moyoni mwake. Ukitazama katika mstari wa 21 asema hata hafichi, anasema kwa waziwazi, mmoja wenu atanisaliti. Na hili jambo lafanya akuwe na huzuni kuu moyoni sana, afadhaika moyoni, akifahamu kuwa atasalitiwa, akifahamu kuwa kunaye mmoja atakayemsaliti miongoni mwa wale wanafunzi. Lakini najua uchungu mkuu si wa kusalitiwa, bali uchungu mkuu ni wa kumpoteza rafiki. Kama sisi kwa maisha yetu tunapotengwa na rafiki zetu, ndio kuna kuanga na huzuni, kuna kuanga na uchungu, lakini mchungu zaidi ni kufahamu kuwa utampoteza rafiki, ama urafiki wako na huyo rafiki yako itapotea. Na hivyo Yesu afadhaika sana moyoni, si eti sababu Yuda atamsaliti, bali anafadhaika sana moyoni, maana anafahamu Yuda atapotea kwa shetani. Kama tulivyoona katika mstari wa pili, Yuda alikuwa ashaanza kunyemelewa ama alikuwa ameingiwa na shetani moyoni mwake. Na pia tunaona katika mstari wa 27 kuwa baada ya kupewa lile tonge na Yesu, shetani amuingia. Na hivyo Yesu afadhaika, maana atampoteza Yuda. Yuda atapotea kwa yule shetani, yule mwovu, na hivyo ina maana ataangamia. Na wanafunzi tunaona wanashangaa Yesu asemapo, mmoja wenu atanisaliti, mmoja wenu atanitenga. Tukitazamia katika mstari wa 22, washangaa wanatazamana wakiona shaka kuuliza, nani huyo Yesu amtajae? Na hivyo anasema, ni nani huyo Yesu unayemsema? Tunaona Petro akimpa ishara mmoja wao aweze kumuuliza Yesu, ni nani huyo Yesu anayemaanisha kuwa atamsaliti? Naye Yesu anasema, nitakayemtowelea tonge na kumpa, huyo ndiye. Najua kulikuwa na kimya namna ile, wakingoja kuona nani atakayepewa lile tonge, ni nani huyo atakayemsaliti Yesu. Na hivyo Yesu atoa tonge na kumpa Yuda, na kisha asema, uyatendayo yatende upesi. Na hivyo mara hiyo Yuda atoka na kwenda kumsaliti Yesu. Lakini tunaona wanafunzi wenzake wasielewe alichomaanisha Yesu alipomwambia Yuda, uyatendayo yatende upesi. Wao wafikiria labda Yesu amwambia, maana Yuda ndiye alikuwa mweka hazina, aende anunue bidhaa, maana ilikuwa wakati wa sikukuu ya Pasaka. Walidhani amemweleza aende anunue vitu ambavyo watazitumia, na pia walifikiria labda Yesu amaanisha aende akasaidia maskini, lakini sio hivyo. Yesu alifahamu ambacho Yuda aenda kukifanya, na hivyo amueleza uyatendayo yatende upesi. Ama kwa maana alijua Yuda atamsaliti, na hivyo asema basi lile ambalo walitenda basi enenda ukalitende. Lakini na tukitazamia kutoka hapo, Yuda akishatoka mule ndani kuanzia mstari wa 31, habari inabadilika ama habari inakuwa tofauti. Yesu anza kusema mambo tofauti kuliko yale alikuwa anayasema hapo mbeleni. Amekuwa akinena kuhusu mmoja wao ataweza kumsaliti, na jinsi Yuda anapoondoka, Yesu azidi kusema kwa mambo ambayo yashangaza, asema sasa ametukuzwa mwana wa Adamu. Sijui Yesu amaanisha nini asemalo hili. Ni wakati tu Yuda anapotoka anasema hivi, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu. Na tukiangazia nyuma katika hii Injili ya Yohana, tumekuwa tukiona kwa wakati mwingi Yesu akisema saa yangu ya kutukuzwa bado haijafika. Lakini hapa tunaona Yesu akisema sasa ametukuzwa mwana wa Adamu. Je, amaanisha nini? Na pili, atatukuzwa vipi? Yuda ashaondoka, na hivyo hii ina maana ameenda kuwapa wakuu wa sheria habari kuhusu alipo Yesu. Na hivyo muda usio mrefu Yesu atashikwa, atateswa na kisha baadaye asulubiwe. Lakini tazama nami katika kifungu cha 12 mstari wa 27. Yesu asema hivi, sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje? Baba, uniokoe katika saa hii, lakini kwa ajili ya hayo niliyofikia sasa hivi. Mstari wa 31 hadi 33. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyenena hayo akionyesha ni mauti gani atakayo kufa. Hivyo basi ina maana kama jinsi Yesu asemavyo hapa, ina maana yeye atatukuzwa kwa kushikwa, yeye atatukuzwa kwa kuteswa, yeye atatukuzwa akifa pale msalabani kwa ajili ya wanadamu waweze kupata wokovu. Na hivi ndivyo Yesu anavyomaanisha. Maana nafahamu Yuda ameondoka, ameenda kuwapa wakuu wa sheria habari kumhusu yeye. Hivyo basi atakuja kushikwa, na muda usio mrefu basi ataweza kuteswa na ataweza kufa, ataweza kusulubiwa pale msalabani. Na hii ina maana kupitia hilo, kupitia hile tukio ama kupitia hilo teso, kupitia kifo chake, wanadamu wataweza kupata msamaha wa dhambi. Na hivi ndivyo Yesu atakavyotukuzwa, na hivi ndivyo Yesu anamaanisha asemavyo, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu. Maana hii ndiyo jukumu ambao alikuja kuitimiza hapa duniani. Alitumwa na Mungu aje afe msalabani kwa ajili yangu nawe. Na hivyo Yesu akifahamu muda wake na wanafunzi ni mdogo, ama muda wake wa kushikwa na kuteswa na kufa uko karibu, ama ni mdogo sana wa kuwa na wanafunzi wake, asema hivi kuwatayarisha na kuwatia moyo wanafunzi wake. Katika mstari wa 33 ni maneno ya kuwatia moyo sana, jinsi mzazi anenavyo na mtoto wake. Asema, Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako nyinyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia. Mstari wa 34, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yesu afahamu kuwa muda wake ni kidogo, na hivyo asema hivi kuwatia moyo na kuwatayarisha wanafunzi wake. Alifahamu kuwa aelekea kifoni, na hivyo ina maana wanafunzi wangemfuata kule kifoni, maana yeye peke yake ndiye aliyekuwa ametengwa kufa kwa ajili ya wanadamu, na hivyo wanafunzi wangemfuata pale msalabani alipoenda kuangikwa. Na pili, alifahamu akishakufa msalabani, akifa akifufuka, ina maana jukumu yake itakuwa ishamalizika, na hivyo atarudi kwa Baba ambapo alipotoka, na hivyo hawangeweza kumfuata hivi sasa kama jinsi Petro anavyotamani hapo mstari wa 36, lakini wataweza kumfuata hapo baadaye. Na hivyo Yesu asema hivi kuwatia moyo, maana alifahamu muda wangu umefika wa kutengana na wanafunzi wake. Hivyo na maana atawaacha wakiwa peke yao, atawaacha wakiwa hawana aliyekuwa akiwaongoza, wataachwa wapwekwe bila kiongozi wao, bila Yesu aliyekuwa kama mzazi kwao, aliyekuwa kiongozi kwao. Na hivyo mbali tu na kusema hivi, mbali tu na kueleza kuwa muda tu kidogo, azidi kueleza amri ama kuwapa amri mpya, na si amri tu, mbali ni kuwatawalisha jinsi watakavyoweza kuishi na kutimiza yote ambayo Yesu amewaeleza. Na hivyo Yesu awapa amri mpya, na si amri tu, mbali ni amri yenye uzito mkuu. Maana asema amri mpya nawapa, mpendane. Na watapendana vipi? Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Tukitazamia mstari wa pili, Yohana alikuwa ametueleza jinsi Yesu alikuwa amewapenda wanafunzi na watu wote ulimwenguni. Kunradhi, ni mstari wa kwanza. Yasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefikia, akayatoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Kwa Biblia ingine ilikuwa inasema aliwapenda hadi mwisho. Na hivi ndivyo Yesu anavyowaita wanafunzi wake wakaweza kupenda. Huu ndio mwito ambao anawaitia wanafunzi, wapende kama jinsi, wapendane wao kwa wao kama vile Yesu aliweza kuwapenda, kama vile Yesu amejitoa mwenyewe kuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Hivyo basi ndio huo mwito anaowaita waweze kupendana hivyo, na asema mpendane kama vile nilivyompenda. Na pili asema mpendane kama nilivyompenda Yuda, ingawa yeye hanipendi na atanisaliti. Na la tatu anasema mpendane kama ninavyompenda Petro, ingawa atanikana mara tatu. Hii yote tunaona katika hiki kifungu. Ingawa Yuda atamsaliti Yesu, hatujaona Yesu akimtenga na anasema sikupendi. Alipokuwa akiosha wengine miguu, hakumtenga akasema ewe Yuda utanitenga, utanisaliti, hivyo basi sikupendi. La hasha, Yesu alimpenda hadi mwisho, hata wakati alipoenda kumsaliti. Kama Petro jinsi anavyosema, Yesu amweleza Petro anajitoa kusema, Yesu mimi sikuachi, nitakufuata hata nitautoa uhai wangu. Lakini Yesu asema sio hivyo, utanikana mara tatu. Lakini bado Yesu ampenda. Ndio maana anasema kweli Petro hutanifuata sahi, lakini baadaye utanifuata. Na huu ndio mwito kwa wanafunzi ambao Yesu haufanya, mpendane kama vile nilivyowapenda. Mpendane hata kama kunaye ambayo hamuelewani, hata kama kunaye labda atawatenga, mimi nishawaigia mfano wa kufuata. Mpendane kama vile mimi ninavyowapenda. Na kwa nini basi wafaa kupendana vivyo? Tukitazamia mstari wa 35 asema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hii ndiyo ishara kwa wengine kuwa hawa ndio wanafunzi wa Kristo. Kupitia upendo wao wao kwa wao, kupitia wao kupendana wenyewe, itakuwa ishara kuu kwa wengine kweli hawa ni wanafunzi wa Kristo.
Hawa kweli wamekuwa na Yesu, wameweza kupata yale mafunzo ya Yesu. Na huu ndio mwito ama huu ndio amri Yesu ambao anawapa wanafunzi wake. Maana najua anaondoka, anawaacha peke yao. Na hivyo basi wafaa kupendana. Na wakishafanya hivi basi wataweza kueneza Injili. Hata Yesu atakapokuwa amewaacha basi hawatatengana, mbali watazidi kushikana na watazidi kueneza Injili. Na basi swali ni je, kwa nini Yesu awajulisha kuwa Yuda atamsaliti? Kwa nini Yesu awajulisha kuwa saa yake ya kutukuzwa imefika? Na kwa nini Yesu basi hapo chini asema kuwa Petro atamkana? Kwa nini basi amjulishe Petro na wanafunzi wenzake kuwa Petro atamkana Yesu? Ina maana gani? Ama ni kwa nini basi asema haya yote ambayo tumekuwa tukiangazia? Tukiangalia katika mstari wa 19 tunaona maana ama tunaona sababu ambayo Yesu amekuwa akiwaeleza haya yote na atazidi kueleza katika vifungu vifuatavyo. Mstari wa 19 wasema, tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin. Mstari wa 20, nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea Yesu, anipokea yeye aliyenipeleka. Yesu awaeleza hivi maana alijua wakati wake wa kuondoka upo, na matukio haya yote yakitendeka, basi awaeleza hivi ili waamini kuwa Yesu ndiye Kristo. Yatakapofanyika, Yuda atakapomsaliti Kristo, Petro atakapomkana Yesu, Yesu atakapoteswa, atakapouliwa pale msalabani, yote yakitendeka, wakiyaona basi wafahamu kweli Yesu alisema, na hivyo wamwamini kweli huyu ndiye. Badala ya kutawanyika, unajua labda ingekuwa wangetawanyika yale matukio yakifanyika, lakini badala ya kutawanyika na kutengana, mbali washikane, wapendane ili waeneze Injili kwa watu wote. Hivyo hii ndio ilikuwa maana ya Yesu kuwajulisha, na hii ndio maana kuu ya Injili ya Yohana kuandikwa, na pia kwetu kuwa yote yaliyoandikwa hapa yameandikwa ili tukaweza kufahamu Kristo Yesu ni nani, na tukishafahamu basi tutaweka imani yetu ndani yake na tutapata wokovu. Kwa wanafunzi wake waliandikiwa ili haya matukio yakifanyika basi wampende Yesu, waweze kuamini kweli huyu ndiye Kristo, na ndiposa wakaweza kufanya ile jukumu ambao waliachiwa ya kueneza Injili kuhusu wokovu wa Kristo. Na basi kwetu tunajifunza nini? Ama mafunzo kwetu ni yapi? Na yatakuwa mawili kama jinsi tumeweza kujifunza. La kwanza, twafaa kuishi kweli kama walio na wokovu wa Kristo. Twafaa kuishi kweli kama walio na wokovu wa Kristo. Tumeweza kuona Yuda alikuwa mmoja kati ya wale walioteuliwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Hasa alikuwa na cheo kikuu, maana alikuwa mweka hazina. Lakini cha kushangaza, yeye ndiye anayemsaliti Yesu. Yeye ndiye anayemtenga Yesu. Tungefikiria Yuda ni mmoja ya wale walioteuliwa, lakini si hivyo. Moyo wake umejawa na uovu, moyo wake ni mgumu na umejawa na ugumu wa dhambi. Na hili ni onyo kwetu wenzangu, tupeleleze mioyo yetu. Tusiwe twasema tupo ndani ya wokovu wa Kristo, ilhali mioyo yetu, matendo yetu yamo mbali na kupenda Yesu. Tungeweza kufikiria Yuda ni mfuasi mmoja wa wale wanafunzi, lakini tunaona mbali, moyo wake ulikuwa mbali na hivyo alikuwa na tamaa zaidi, ama alikuwa na ugumu wa dhambi, na ndiposa amsaliti Yesu. Yashangaza kuona kuwa shetani alimuingia moyoni mwake ilhali alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Na hili basi kwetu tupeleleze mioyo yetu, tuone mioyo yetu iko vipi. Tusiwe twasema sisi tupo ndani ya Kristo, ama tuweza kusema sisi mimi nafanya hili na hili kanisani, ama natenda hili na hili pale kanisani, lakini moyo wako haumpendi Kristo. Matendo yako ni kinyume na yale ambayo wayasema. Na la pili, kama jinsi Yesu alivyosema kwa wanafunzi wake, hili pia ni funzo kwetu ama ni wito kwetu, twafaa kupendana kama jinsi Yesu alivyotupenda.
Twafaa kupendana jinsi Yesu alivyotupenda. Huu ni mwito mkuu kwetu sana wapendwa, kupenda kama vile Yesu alivyopenda. Tafakari, tumeweza kuona kuwa Yesu alikuja hapa ulimwenguni kuteswa, kufa kwa ajili yangu nawe, tuliokuwa kwa uovu tupate wokovu. Na Kristo asema basi huu ndio mfano ambao anatuigia. Yeye mwenyewe ajitoa kwa sababu ya wengine. Na hivyo basi atuita pia nasi tuweze kupenda kama alivyotupenda. Hivyo ina maana ni kupenda bila kipimo, ni kupenda wote, hata wale ambao wakati mwingine tuwasema hawapendeki. Maana hii ndio amri ambayo Yesu ametuitia, tupende kama alivyopenda. Ni kupenda kama sisi tulio hapa kanisani, ina maana ni kupendana sisi kwa sisi. Ni kupenda ambao tunaishi nao kule manyumbani kwetu. Ni kupenda wale ambao tuwafanya kazi nao bila kipimo ama bila kuwawekea mikakati ya kuwapenda. Ni kuwapenda kama vile Yesu alivyotupenda. Na tukishafanya hivi basi, hii ni ishara kwa ulimwengu wote, ama hii ni ishara kwa kila mtu, kweli tumepata wokovu wa Kristo. Kama Yesu alivyosema katika mstari wa 35 kuwa wanafunzi wake wangejulikana kweli kama wangependana wao kwa wao. Na sisi basi kwetu sisi wa Kristo, sisi tuliojumuika hapa asubuhi ya leo, ishara kwetu kwa wengine kuwa tuko ndani ya wokovu wa Kristo ni kama sisi tutapendana sisi kwa sisi, ni kama sisi tutapendana jinsi Kristo alivyotupenda, ni kama sisi tutawafikishia wengine upendo huu wa Kristo, kama tutajitoa mhanga kuwafikishia wengine injili hii ya Kristo ili wakaweza kupata wokovu na wao. Hili litafanyika kama kweli tutawapenda wengine kama jinsi Kristo alivyotupenda. Na tukimalizia basi, Mungu na tusaidie tuishi kama vile ama tuishi kama wale walio ndani ya wokovu wake. Tusimkane Kristo, tusimkatae Kristo, mbali tukubali wokovu wake, tupendane kama alivyotupenda. Tusiwe na mambo ambayo tumejiwekea mbali. Mungu atusaidie tumpende na tupendane sisi wenyewe na tukubali wokovu wa Kristo kwa kufikishia wengine pia huu wokovu. Na tuombe. Ewe Mungu, sema ni asanti. Asanti kwa wokovu ambao umetupa kupitia Kristo. Tuombe ukaweza kutusaidia kuishi kama jinsi Bwana watuita tukaweza kuishi kweli kama walio na wokovu wako, tukionyesha huu kweli kwa vile jinsi maisha yetu, matendo yetu yaonyesha upendo kwa wengine. Bwana, tuombe tusaidie, hasa tusamehe Bwana kama hatujaweza kuishi maisha yanayolingana na haya uliyotuita tukayafanye. Bwana, tusaidie tulio hapa kanisani kupendana sisi kwa sisi Bwana, tunaofanya kazi na wao, hata tunaoishi nao kwetu manyumbani Bwana, tusaidie upendo wako tukaweza kuwapenda na wao Bwana, na hasa ili haiwezekani Bwana kama hatukufahamu, na tuomba iwapo kunao Bwana hawajakujua, tuomba neema na rehema zako Bwana ukaweza kuwafikishia wakufahamu, ndiposa Bwana wakaweza kupendana kama ulivyotupenda, hata wautoa uhai wako kwa ajili yetu. Na haya tuomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.